Kule gazeti la tarehe 8 kuna habari nzuri, kwa sababu mzee alikuwa ni mpenda kusoma sana magazeti. Amekwenda kwa muuza magazeti, ameyakuta magazeti ya tarehe 4 4, tarehe 8 hayapo. Alichokifanya ni achukua mawili. Mswalieni Mtume, kwa sababu juzi alipata elimu 4 na 4, ukichanganya unapata ngapi? 8. Na ndio maana kauli mbiu ya Mufti amesema jitambue, badilika, acha mazoea. Ina maana ukijitambua utajua wazi kwamba mimi nimebeba majukumu ya watu. Mashehe nawasikia wanasema kwenye msafara mkiwa watu watatu wanne, basi mchagueni mmoja kuwa kiongozi. Sasa wewe umeteuliwa kuwa kiongozi wa kuweza kutetea hoja za waumini wa nyuma yako, si kwa maana kwamba yote ambao unayatambua wewe, la, lazima kuna mambo mengine unakwenda kinyume, unatakiwa ushauriwe. Na sifa ya kwanza, kiongozi anatakiwa awe anashaurika, kiongozi awe anaambilika. Sio kwa sababu umekuwa kiongozi, kwa hiyo fursa na nafasi yako ukafanya bakora ya kuweza kuwaadhibu umma wako, wewe utakuwa sio kiongozi bora, bali ni bora kiongozi. Mswalieni Mtume. Hapo unatakiwa kiongozi jitambue. Lakini pia tunatambua wazi kwamba wazee wetu vijijini tunamoishi, misikitini mwetu, baadhi ya wazee wetu ndio walioweza kututunzia hii dini mpaka tukaikuta sisi vijana. Na ukiangalia muda tuliokuwa nao huu, vijana wanajitolea sana kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadhi yao. Lakini vijana tukiisoma dini, tunaporudi nyumbani tuwe na hekima kwa wazee wetu. Vijana tumesoma vizuri, lakini hatuna hekima kwa wazee wetu. Hata kama shada zile hazitimiitimii, tafuta namna ya kumjenga na kumwelimisha shekhe. Wewe umepata elimu, lakini Allah amekunyima hekima. Hasa mzee hana elimu, lakini Allah amemjalia hekima, anajua namna gani akujenge katika dini ya Allah, kwa sababu yeye ameweza kuishi muda mrefu katika dini na amepata fursa na nafasi kuwaona mashekhe wakubwa wakubwa. Mizozo mingi utakuta misikitini, baadhi ya maeneo yanapatikana kwa sababu kijana huyu ana elimu, mzee hana elimu. Lakini kijana huyu mwenye elimu anashindwa kuweza kuangalia namna gani nitaishi naye mzee wangu huyu. Pale shekhe pale anikosea, pale angeweka shada, angeweka mada pale, pale kuna sekna. Tayari nisikia kuna hadithi ya Mtume anasema kwamba hiyo itakuwa ni elimu za kijahili, kwa sababu mtu jahili siku zote huangalia dosari za mwenzie. Lakini pia niwaombeni mashekhe na maimamu, vijana wenu wanaporudi chuoni kuja kusoma, basi nyinyi mwakumbatie wale vijana waliosoma. Msitengeneze mazingira na nyinyi kuweza kuwapiga vita wale vijana. Tayari mtaweza kutengeneza makundi kwenye taasisi yetu hii au katika dini ya Allah. Makundi mengi yanapatikana baadhi ya maeneo mengi kuwagawa watu katika Uislamu kwa sababu ya uchu wa madaraka. Kijana ukimwona huyu ana elimu, basi mkumbatie mikono miwili, lile jambo analokwenda nalo kinyume, tayari wewe utamwelekeza, sasa kama umesoma huko, umekuja hapa, umewakuta watu wamefanya hivi na hivi Mwenyezi Mungu hataki, basi tafuta namna ya kutujenga sisi ili tukae sawa, tukufuate wewe vizuri. Lakini kwa fikia nguvu kwa hali ya kuwa wale watu ile jambo walilozoea, unaweza kuingiza hali ambayo yasitofahamu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ikiwezekana unaweza kawagawa kabisa Waislamu. Kumbe inawezekana lile unalolihimiza, unalolizungumza liko sahihi kabisa. Lakini kubwa zaidi, tusiweze kuingiliana mamlaka na madaraka. Katibu anatakiwa ajue kazi yake, imamu anatakiwa ajue kazi yake, mwenyekiti anatakiwa ajue kazi yake. Lakini mjue kabisa idara hizi zote hakuna ambaye aliyekamilika. Kila idara ina mapungufu. Mapungufu ya mwenzie pindi unapokuwa unayaona, usitoke tena wewe ukaenda kuzungumzia mahala fulani.
Na unapoenda kuwaelekeza wale ni katika moja miongoni mwa watu mnawaongoza, hapo tayari utatengeneza makundi. Na ndio maana baadhi ya maeneo mengine utakuta mashehe nayo wanakwenda kiligi, mimi namkubali shekhe fulani, shekhe fulani simkubali. Hii kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sisi kuto kujitambua. Hilo na ndio jambo kubwa zaidi sana, ninaombeni sana viongozi. Lakini pia imezungumziwa sana na mtu wa elimu hapa, swala la elimu, kusoma. Swala la elimu halina umri. Hata kama mtoto mdogo ana elimu, unaweza kutengeneza mazingira na muda wa kwenda kupata elimu kwake. Na wewe kijana uliyesoma, mzee anapokuja kwako kutaka elimu, basi usitengeneze mazingira ya kuweza kumkashifu yule mzee, mbao usimuone vile, mimi ndo mwanafunzi wake yule. Hapo tayari na wewe utakwenda kinyume. Kuna kisa kimoja nilisikia, kuna bwana mmoja, mzee mmoja alimtuma mtoto wake, mwanangu, nenda sokoni kaninunulie sukari kilo 1. Ameenda sokoni, muuza sukari mwenye genge, ile sukari amepima nusu nusu. Kijana akarudi direct moja kwa moja kurudi nyumbani, sukari kilo 1 hakuchukua. Akamwambia, baba, nimekwenda kule gengeni, sukari kilo 1 hamna, zipo nusu nusu. Mzee akamwambia, mwanangu, yaani nusu na nusu kichanganya unapata kilo hii moja. Kijana akarudi tena kwenda kuchukua sukari. Siku nyingine akatokea yule yule mzee anamwambia kijana wake, nenda kanichukulia gazeti la tarehe 8, kuna habari nzuri, kwa sababu mzee alikuwa ni mpenda kusoma sana magazeti. Amekwenda kwa muuza magazeti, ameyakuta magazeti ya tarehe 4 4, tarehe 8 hayapo. Alichokifanya ni achukua mawili. Mswalieni Mtume, kwa sababu juzi alipata elimu 4 na 4 ukichanganya unapata ngapi? 8. Sasa hapa utapata majibu wazi kwamba huu ni ukosefu wa elimu. Kwa hiyo mashekhe zangu, wazee wangu, kumradhi na samahani kwa kuweza kuwapotezeni muda. Niseme ma huwa ila albalagh almubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.